Umemwona Fabrice Luamba Ngoma pia anaishi Ulaya, Tanzania.
Bwana niko na sawa. Niko na MC Petit tupige na story tu namna ambavyo ameshuhudia mchezo wa Simba ni kama salamu kuelekea katika mchezo wao wa Klabu Bingwa Barani Afrika kwenye group stage dhidi ya Wydad ambao utachezwa Jumanne tarehe 19. MC Petit, inakuwaje?
Pepele pepele. Nimefurahi. Tumewafunga hawa hapa. Kamera kamata hii. Hawa. Tumewafunga. Yaani gari hivi tunaongea, gari ina miwa. Osama na masala naye. Sasa hii gari ya wakulima wachezaji miwa hii. Kagera Sugar Limited. Osama na sasa hii ni gari ya wakulima, watu wa mashambani au wachezaji. Kwa nini usifunge goli nyingi?
Sawa.
3. Pointi 3. Baada ya kuongezwa dakika 3.
MC Petit, ni salamu kuelekea katika mchezo wa Wydad ama ni mipango yenu mwendelezo wa kujitafuta kwenye ligi kuu?
Ni kweli hii ni salamu. Hizi ni salamu kote kote ligi mpaka kule international Master Nangai. Umeona kiwango kila mchezaji ambaye ameingia amesema kiwango ya juu sana. Pale katikati umeona Master Nangai. Fabrice Luamba Ngoma mchezaji ya juu sana. Mchezaji pekee ambaye anaishi Ulaya, Tanzania hii. Mchezaji ambaye anaishi Ulaya. Tena sio Ulaya, si Slovenia, si wapi, anaishi Paris, Faransa. Kuna mwanafalsafa jinsi aliongeaga, asema ukichukia maisha ya Paris basi wewe unataka kifo. Sasa wewe sababu Paris panao kila kitu. Sasa ndo anaishi Fabrice Luamba Ngoma. Simba inamlipa mshahara. Unajua kule nyumba analipa kodi shilingi ngapi? Kule chumba tu choo ya pembeni mbali. Mwanashare choo Ulaya milioni 13. Chumba hii ndo naanza maisha. Mwanashare choo milioni 13 Paris. Sasa yule anaishi kule yuko yeye, watoto zake, mke yake Paris Ufaransa. Akienda Kongo kusalimia tu.
John Bocco amefunga bao lake. Stories zilikuwepo nyingi. John Bocco mara anaondoka Simba, John Bocco anatakiwa kustafu, John Bocco anatakiwa hivi. Unazungumziaje? Unamzungumzia John Bocco lakini pia unazungumziaje goli lake?
FM Academia wanao wimbo wao anaitwa Fiko Fiko Fion. Itle anaimba anakuambia, babu hataki kuzeeka. Babu. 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 Babu hataki kuzeeka. Ndo Jean Raphael Bocco. Watu wanaongea, anaonyesha vitendo ile pale ndani. Usema na master mtu mchezaji ni kama anacheza nafasi yake anafunga, unamuondoa nini? Jean Raphael Bocco anafunga. Unamuondoa nini? Kwa sasa ile pale jinsi ambayo ikiwa na mwendelezo, lazima ufurahi, lazima uenjoy master na ngai. Kwa watu afu unaangalia watu walioongea tetesi ilisema Simba imeachana na John Bocco ya yule pale. Ndio unashangaa sasa hivi watu kitu waliongea ilikuwaje? Au sasa hivi ambao watu wanaongelea yule pale John Bocco, Jean Raphael Bocco yule pale Master Nangai. Na tena leo sio tu uwanjani ameweka na goli ya 3. Tumekamata point 3. Kwa vitu vingine watu wa Simba wasisikie maneno ya pembeni. Fuatana na kitu ambao wanaona club. Aya, kila mtu alijua Bocco tayari ashaachwa na aya leo yule pale na kuonyesha kuwa yupo amekamata na goli. Ameweka pale ndani. Kamba salamu iko Mwarabu.
Sana. MC Petit, tumzungumzie Benchikha. Mechi yake ya kwanza ligi kuu, amefanikiwa ameshinda bao 3-0 na kuondoka na alama 3 na akipata clean sheet yake ya kwanza.
Masa huwezi kumwongelea Benchikha ukamfananisha na walimu wengine. Makocha watatu bora Afrika yote hii. Yote Benchikha yupo. Yaani hapa unaongea kocha wa Senegal, unaongelea kocha ya Morocco ambaye alifika nusu finali ya World Cup. Afu unaongelea na mtu gani? Unaongelea na yeye Benchikha. Hamna kama Benchikha masala ngai. Na hapo ndo yani hapo bado hata hajaanza kuweka mbinu yake. Mwalimu ana wiki mbili, ona timu ambayo inacheza. Ma clean sheet, magoli ebele. Utafanisha na mtu gani? Wakati kuna watu sasa hivi washaanza kusema mwalimu wao alikuwa anatembelea msukule ya Nabi. Leo ndo kocha afanye rotation. Sasa imekuwa ni wenyewe na wenyewe ndo mzozo, kocha na washabiki. Watu wasema kocha afanye rotation. Kocha naye anawajibu leo, nilisikia jinsi anaongea. Nilifanya rotation na EF mkangonga. Iwekwe mjadala ya hata wiki mbili, kocha na washabiki wamalizane kwanza kabla ya kwanza kumshindanisha na Benchikha.
Mlisema kocha afanye rotation. Kocha sasa jamani, nilifanya na EF mkangonga. Sasa mnatakaje? Sima niwe na hii kauka nikuvai master ngai. Mwalimu hamuna pale, hamuna mwalimu master ngai.
Shukrani mzee.
Merci mingi master.